Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke jijini Dar es Salaam limesema vitendo vya uzalilishaji vikiwemo vile vya ukatili wa kijinsia hasa vya ubakaji vimekuwa vikiripotiwa mara kwa mara, hali inayoashiria kwamba kumekuwepo na uelewa mkubwa wa wananchi juu ya vitendo hivyo. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, naibu kamishna wa polisi Amon Kakwale amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa.
Jeshi kama jeshi limekuwa likitoa elimu ya kwamba hakuna haja sasa ya kuyaficha makosa kama hayo. Maana makosa hayo ni miongoni mwa makosa ambayo kwanza ni ya kidhalilishaji, lakini pia yanifanya jamii ionekane kana kwamba haina maadili sahihi. Mfano kama tunavyosema kumwingilia binadamu kinyume na maumbile yake, huo ni udhalilishaji. Na hata katika sheria inakataa, lakini pia hata katika maandiko ya dini. Kwa hiyo sisi kama jeshi tunaendelea kutoa elimu katika jamii kuhakikisha kwamba jamii inapata ufahamu wa kuyaripoti matukio hayo pindi yanapojitokeza.
Aidha, Kamanda Kakwale amekemea tabia ya wananchi kuendelea kujichukulia sheria mkononi mwao na kusema kwamba kufanya hivyo ni kinyume cha sheria.
Wapo wanaoamini kwamba kuchukua sheria mkononi wanakuwa labda na kinga fulani. Mimi niseme kwamba mhalifu anapotenda uhalifu, vipo vyombo vilivyokabidhiwa mamlaka ya kuweza kutoa hukumu, lakini si katika swala zima la kuchukua sheria mkononi.